الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya usulul fiqh katika kitabu cha al-Imam Ash-Shirazi cha Al-Luma, na tumefika katika taarudh, faslun fi taarudhi al-lafdhain, na tukawa tumezungumzia hali mbili tofauti ama katika madarasa mawili, yani tumezungumzia fasli hii. Sasa tuko sehemu ya mwisho ya fasli hii, na hii sehemu ya mwisho kidogo ndo inataka tarkizi zaidi. Inataka watu akili zao ziwe kwenye darasa zaidi, maanake kidogo ina si ugumu lakini ina undani tuseme. Asema Sheikh rahmatullah alayhi, wa amma idha kana wahidun minhuma aman min wajhin khassan min wajhin yumkinu an yukhassa bikulli wahidin minhuma umum al-akhar, an yukhassu bikulli wahidin minhuma umum al-akhar mithla ma ruya. Hapa sasa hali hii ama hali hii ya mwisho ambayo ameitaja shekhe, asema ni iwe zile dalili mbili ziwe zote zina wajhul umumi na zina wajhul khususi. Yani dalili zina sehemu mbili, yani kama dalili iwe ina sehemu mbili ama imetaja mambo mawili sawa, manake hali fulani kisha hukumu yake ni kadhaa. Kwa hivyo iwe moja katika zile pande mbili ni am na moja katika zile pande mbili ni khas. Angalia hapa ni ile ile dalili moja ina wajhul khususi na ile ile dalili moja ina wajhul umumi. Kisha dalili ya pili hivyo hivyo ina wajhul khususi na pia ina nini? Ina wajhul umumi. Sawa? Sio kama ile ya kwanza ati moja ni khas moja ni am, au ile ya pili moja ni khas au la la la. Hapa ni kuwa dalili zote mbili. Angalia, wa amma idha kana wahidun minhuma aman min wajhin khasan min wajh. Sawa? Ama ikiwa moja ya zile dalili mbili ni am kwa upande na ni khas kwa upande mwingine, asema yumkinu an yukhassa bikulli wahidin minhuma umumu al-akhar. Inawezekana kila ya zile dalili mbili zifanyiwe takhsisi, an yukhassa bikulli wahidin minhuma, ikhasisishe kwa kila moja ya hizi dalili mbili umumu al-akhar. Yani si tumesema dalili ziko mbili na zote zina wajhul khususi, yani dalili ya kwanza tuseme dalili alif ina wajhul khususi na umumi, na dalili ya pili dalili ba yani b ina wajhul khususi na wajhul umumi, wajhul khususi na wajhul umumi. Sasa asema sisi tutatukua khas ya dalili ya b tuje tu khasisishe umumi ya alif, na tutakuja tutukue umum, tutakuja tuchukue khususi ya alif tuje tukhasisishe umumi ya nini ya b. Hivyo tuchukue hadithi ya kwanza kile kipande cha khas ikhasisishe hadithi ya pili, tuchukue hadithi ya pili ile kipande cha khas katika hadithi ya pili ije ikhasisishe hadithi ya kwanza. Hiyo ndo itwaje mlango huu namna ulivyo, na yeye atatoa mfano na sisi tutatoa na mfano wa pili. Sawa? Asema mithla maruya, mfano wa iliyopokewa, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakara. Afwan, la, mithl ma ruya anna nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam naha ani salati inda tulu'i shams. Imepokewa kuwa bwana mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekataza mtu kuswali wakati jua lafanya nini, la chomoza. Sawa? Amekataza kuswali wakati jua linapofanya nini, linapochomoza. Sasa angalia hapa hii aya, hii hadithi ni ina upande ambao ni am na ina upande ambao ni nini, ni khas. Upande ambao ni am ni upi? Upande ambao ni am ni kwa as-swala. Bwana Mtume amekataza swala. Swala hapa ni am, imeingia alif na lam. Kwa hivyo hapa swala ni nini? Ni am. Kisha wajhul khususi ni kuwa inda tulu'i shamsi, katika wakati muayyan. Ile ni khas. Yani swala imekatazwa lakini katika wakati gani? Wakati huu ambao ni khas. Wakati gani? Wakati jua lafanya nini? La chomoza. Sawa? Hiyo ni dalili ya kwanza.
Kisha asema maa qaulihi sallallahu alayhi wasallama, pamoja na neno lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, man nama an salatin, yule alolala kutokana na swala au nasiaha au akaisahau, falyusalliha idha dhakaraha, basi aiswali akifanya nini? Akikumbuka. Aswali akifanya nini? Akikumbuka. Sawa. Haya, la ilaha illallah muhammadur rasul. Hii hadithi ya pili pia ina nini? Ina jihatul khususi na ina jihatul umumi. Jihatul khususi yake ni ipi? Jihatul khususi yake ni kuwa swala inayokusudiwa hapa ni as-salat al-mansiya, ni swala iliyosahauliwa, ni swala iliyosahauliwa. Hiyo ni jihatul khusus. Manake man nama ala an salatin au nasiha, ni mtu ikiwa amelala swala ikampita au swala mtu alosahau. Kwa hivyo hapa ni swala khusus, Bwana Mtume anazungumzia swala khas. Sawa. Man nama an salatin au nasiha, man nama an salatin au nasiha falyusalliha idha dhakara. Sawa. Na jihatul umumi ni ipi? Jihatul umumi ni kuwa wakati wowote anaweza kufanya nini? Kuswali. Anaweza kuswali wakati wowote. Yani wakati wowote mtu anaweza kuswali, afwan. Man nama an salatin, mtu alolala kwa swala, yani swala ikampita, au nasiha, au ile swala akafanya nini? Akaisahau. Falyusalliha idha dhakaraha, basi aiswali atakapoikumbuka. Hapa tumesema jihatul khususi ni kuwa swala inayozungumziwa hapa ni iliyosahauliwa ama mtu alolala ikampita. Na jihatul khususi ni ipi? Ni kuwa swala wakati wowote wewe swali, wakati wowote wewe fanya nini? Wewe swali. Haya, sasa twende. Asema fa innahu yuhmalu an yakuna au yahtamilu, nafikiri katika baadhi ya nusakh imeandikwa fa innahu yahtamilu, inawezekana an yakuna almuradu binnahi ani salati inda tulu'i shamsi ma la sababa laha min as-salawat. Basi inawezekana kuwa mapendeleo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema, yani alipokataza kutokana na swala wakati wa kuchomoza kwa jua, alikuwa amekusudia pale nini? Yani maksudi inaweza kuwa nini? Ma la sababa laha, ni ile swala ambayo haina sababu. Hii inawezekana ma la sababa laha min as-salati, zile swala ambazo hazina sababu za kutangulia katika swala. Bidalili qaulihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa dalili ya neno lake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alosemaje? Man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, yule alolala swala ikampita au akasahau, basi aswali wakati wowote atakapokumbuka. Hii ni ishara, yani sasa hii ni inaitwaje, ihtimali ya kwanza, kuwa inaweza kuwa pale Bwana Mtume aliposema, jamani nataka turaki zile hadithi. Bwana Mtume amekataza swala jua likichomoza. Kisha kuna hadithi nyingine Bwana Mtume akwambia mtu yote aliyoacha swala basi aswali wakati wowote atakapoikumbuka. Hii inaweza kuwa inamaanisha ile hadithi ya kwanza tuweza kuifanyia takhsisi, tukaikhasisisha. Si ilikuwa Bwana Mtume amekataza swala, sisi tukaifanya takhsis, si swala ndo am, tukaifanya takhsis, tukachukua khususi ya huu upande wa pili ya hadithi wa pili ya hadithi ya pili, tukaja tukaikhasisisha ile umumi ya hadithi ya kwanza. Umumi ilikuwa ni swalati, lakini khususi ya hadithi ya pili ni nini? Swala iliyosahauliwa. Basi twaja twasema kuwa pale Bwana Mtume alipokataza, amekataza swala ambayo haina sababu. Manake katika hadithi nyingine yaonyesha kuwa hii swala ambayo ina sababu, ambayo ni kusahau ama mtu amelala, basi swala aina hii inaswaliwa wakati wowote. Kwa hiyo nakwambia shekhe hapa kwa dalili hii ni kuwa manama an swala, hii ni ihtimali ya kwanza. Hii ni ihtimali ya kwanza. Tumekhasisisha umumi ya hadithi ya kwanza kwa hususi ya hadithi ya pili. Lakini anataja na ihtimali nyingine, akwambia wayahtamilu an yakuna almurad, na inawezekana kuwa mapendeleo biqauli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mapendeleo ya Bwana Mtume kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kwa maneno yake ni manama an salatin, yani inaweza kuwa mapendeleo ni hivi, manama an salatin, yule alolala kwa swala ikampita au nasiaha au akaisahau, falyusalliha fi ghairi tulu'i shamsi, na aiswali si katika wakati wowote isokuwa wakati wa kuchomoza kwa jua. Yaweza kuwa pia hii ni maana, yani ukachukua, angalia, ukachukua wajhul khususi ya hadithi ya kwanza ukaja ukakhasisisha wajhul umumi ya hadithi ya pili. Wajhul umumi ya hadithi ya pili ilikuwa nini? Naha nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, afwan, wajhul umumi ya hadithi ya pili ilikuwa falyusalliha idha dhakaraha, na mtu aswali atakapoikumbuka wakati wowote. Wajhul khusus ya hadithi ya kwanza ni nini? Naha nabii sallallahu alaihi wa sallam yani as-sala inda tulu'i shams. Kwa hivyo inda tulu'i shams ndio wajhul khusus ya hadithi ya kwanza. Kwa hivyo tuchukue hii wajhul khusus ya hadithi ya kwanza tuje tukhasisishe hadithi ya pili, kana kwamba Bwana Mtume amesema Yoyote alosahau swala au alolala swala ikampita, basi aswali, lakini si katika wakati wa tului ish ashams, si wakati wa kuchomoza jua. Kwa hivyo kuna hizi ihtimali mbili. Unaona kwa nini asema hivyo? Asema bidalili maruya anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa dalili iliyopokelewa kutoka kwa bwana mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, annahu naha anis salati inda tului shamsi, kuwa bwana mtume amekataza swala wakati wa kuchomoza. Kwa nini? Kwa jua. Kwa hivyo hii ni namna inaitwaje? Hii ni ihtimali ya pili. Sasa msikize Sheikh asema falwajibu fi mithli hadha. Sasa madamu kuna ihtimali mbili na hukumu zinagongana, tufanyeje? Asema falwajibu fi mithli hadha. Sasa mfano katika mfano wa aya ama hadithi kama hizi, an la yugaddama ahaduhuma ala al-akhar, ndio ni isitangulizwe moja juu ya nyingine. Wewe usije ukatanguliza yani fahamu moja, usije. Kwa nini umetanguliza fahamu moja? Haiwezekani wewe ukatanguliza fahamu moja, lianna hadha tarjih min dun murajjih. Wewe utakuwa yani itakuwa mwanachuoni yule ametanguliza fahamu moja bila ya dalili yoyote. Ndio akwambia hapa illa bidalil, illa bidalilin shar'iyyin min ghairihima, isipokuwa kwa dalili ya kisheria kando na hizo hadithi mbili ama kando na hizo nasi mbili. Shaona, min ghairihima yadullu ala almakhsusi minhuma, hiyo dalili ambayo itakuwa inakuonyesha almakhsusi minhuma ni ipi, sawa? Au tarjih au tarjihin illa bidalilin au tarjihin yathbutu li ahadihima ala al-akhar, ama kukapata tarjihi, yani tukaja tukapata namna nyingine ambayo itaweza kufanya kauli moja ndio iwe ni arjah, yani ina nguvu zaidi ala al-akhar, sawa. Na akataja mfano sasa ambayo kuna hii itwaje, kuna tarjihi, asema kama ruya an Uthman, kama ilivyopokewa kutoka kwa Saidina Uthman wa Ali radhiallahu anhuma na Saidina Ali radhiallahu anhuma fil jam'i baina al-ukhtaini bimilki al-yamini. Katika masala gani? Katika kukusanya baina ya ndugu wawili kwa milki al-yamini. Yani kwa mambo yale ya kuwa na kijakazi. Mtu akiwa na kijakazi kama ni mwanamke anaweza kuwa na kijakazi, sio wa kike, na anaweza kumuingilia, sio? Sasa masala haya ni je, mtu akiwa na madada wawili katika milki yake anaweza kuwaingilia wote? Akiwa na madada wawili katika milki yake, je, anaweza kuwaingilia wote? Angalia asemaje shekhe, asema la ilaha illa Allah Muhammadur rasul, ahallathu ma aya wa harramathu ma aya. Kuna aya imehalalisha na kuna aya imefanya nini? Imeharamisha. Sawa, tunataka tuelewe sawa sawa, eh? La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Kuna aya la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu asemaje? Wa antajma'u baina al-ukhtaini, katika mambo ambayo hayafai ni wa antajma'u baina al-ukhtaini, ni haramu kujumuisha baina ya madada wawili. Hii ni aya. Kisha kuna aya nyingi za kwambia au ma malakat aymanukum, au ma malakat aymanukum, au ma malakat aymanukum. Ile aya ni am kuwa wewe waweza kuingilia mwanamke yoyote madamu yani ni kijakazi chako. Tumeelewana? Na hii ambayo inasema au ma malakat aymanukum, utaona maana yake ni kuwa lau mtu yani inaweza kufahamika kuwa maana yake ni am, lau mtu atakuwa na vijakazi viwili ambao ni madada, hii aya iliyosema au mamalakat aymanuhum au mamalakat aymanukum ni kuwa ni halali awaingilie wote wawili. Sasa kuna ile aya kule imekwambia wa antajma'u baina al-ukhtaini, kuwa ni haramu kujumuisha baina ya madada wawili, na huku inakwambia unaweza. Ndo akakwambia hapa ahalathuma aya, kuna aya ambayo imeharamisha, wa haramathuma aya, na kuna aya ambazo zimefanya nini? Zimeharamisha. Sasa angalia tarjihi ikafanywa vipi? Watahrimu aula, na uharamu ndio aula, uharamu ndio ikatangulizwa, yani kwa ajili ya ihtiyati. Ikawa sasa hata katika milki liamini hufai kujumuisha baina ya madada wawili, hata katika milki liamini hufai kujumuisha baada ya madada wawili. Kisha asema shekhe, wa hal yajuzu an yakhluwa mithl hadha, an yakhluwa mithlu hadha min at-tarjihi, na je inawezekana kukosekana yani mfano wa dalili kama hizi kukosekana kuwa na tarjih, yani iwe sasa haya tumeshindwa kabisa, ikabidi sasa kuwe na tawakuf. Manake mkishindwa kabisa kuwe na tawakuf, kunawezekana tukakosa dalili ya kufanya tarjih. Hilo ni swali. Asema minan nasi mangala la yajuzu, kuna baadhi ya maulama wamesema haiwezekani, lazima kupatikane namna ya kufanya tarjihi. Wa minhum man qala yajuzu, na kuna miongoni mwao wamesema inafanya nini? Inajuzu.
Sawa. Kisha wakajibu wasema wa idha khala, yani sasa na ikikosekana wajhu tarjihi, ikiwa itakosekana murajjih, ikiwa itakosekana nini murajjih, hukumu yake tusemaje? Asemaje shekhe? Taaradha. Sasa hawa wanaosema kuwa inawezekana ikosekane murajjih wanakwambia kukikosekana murajjih basi hukumu yake ni akwambia taaradha wa saqata, zile dalili mbili itakuwa zimegongana. Sawa, wasaqata, na zote mbili zitafanya nini? Zitaporomoka. Sawa, yani manake huwezi kufanya tarjihi, huwezi kufanya nini? Kufanya tarjihi. Sema taaradha, zile dalili mbili zitakuwa zimegongana, wasagata, na zote mbili zitafanya nini? Zitaporomoka, yani haziwezi kutumika kama nini? Kama dalili. Kisha sema warajaa almujtahidu ila baraati dhimma, na atarudi mujtahid kwenye baraati dhimma, yani kwenye hukumu ya asli, kama ambaye hili jambo ni mubaha. Kama ilikuwa ni jambo tarudi kwenye mubaha, bwana hili jambo bwana kuna baraati dhimma, yani hapa hakuna taklifa, hatujakalifisha chochote katika masala haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani asifanye tarjihi? Kwa sababu la yajuzu tarjihu bil hawa, haifai mtu aje afanye tarjihi, arajih kauli fulani, aseme hii ndo kauli yenye nguvu au hii ndo yenye nguvu kwa hawa, kwa matamanio yake ya nafsi, haifai. Lazima awe na dalili, na ikikosekana dalili atafanyaje? Ndio tumesema anarudi kwa baraati dhima. Sawa. Kuna mfano ambao hatutaueleza wote, tutaugusia tu. Kuna mifano miwili ambayo tumeitaja katika madarasa ya warakati. Mwanafunzi ni uzuri awe amesoma warakati. Hapa shekhe hakutaja mifano hiyo. Sisi tulisema tutaashiria mifano ambayo iko kwenye waraka, yani si iko kwenye warakati, tulisema tutaashiria mifano mingine. Hiki kipande cha mwisho ni kuwa am min wajh wa khas min wajh. Kuna dalili ama kuna mfano unaotumika sana kwenye warakati ni zile hadithi za Bwana Mtume zinazozungumzia maji. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema idha balagha alma'u qullataini la yahmilu alkhabath. Maji yakifika qullataini hayabebi nini? Hayabebi khabath, hayabebi najisi. Kisha kuna dalili nyingine asema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam la ilaha illa Allah. Bwana Mtume asema alma'u la yunajjisuhu shay illa ma ghalabahu, maji hayanajisishwi na kitu isipokuwa kitu ambacho kimefanya nini? Isipokuwa kitu ambacho kimeghilibu, yani kimeharibu, kimebadilisha rangi yake au utamu wake au yani au ladha yake au harufu yake. Hizi hadithi mbili yani idha balagha alma'u qullatayn fa innahu la yanjusu au alma la yunajjisu shay illa ma ghalaba ala rihihi wa ta'mihi wa launihi. Hizi hadithi mbili tutaeleza tu wajhul khususi na wajhul umumi za hizi hadithi mbili, kisha tutaeleza namna ya jamii haraka haraka, lakini kwa ajili ya time manake kwenye warakati alhamdulillah tulifasilisha yani kwa uwazi kabisa. Hadithi ya kwanza ni idha balagha alma'u qullatayn fa innahu la yanjusu. Hii ni am min wajh wa khas min wajh. Ni am upande gani? Ni am kuwa hainajisiki mutlaqan. Bwana Mtume amesema hainajisiki. Maji yakifika qullatayn hayafanyi nini? Hayanajisiki. Kwa hivyo la yunajisu shay, hayanajisiki kabisa, ile ni am. Lakini wajhul khususi ya hii hadithi hii ni kuwa anazungumzia alma alqullatayn, ni maji ambayo yamefika qullatayn. Sawa, imefika mitungi mikubwa miwili. Sawa, qullatayn maarufu. Kwa hivyo hapa kuna wajhul umumi ambao ni kuwa maji hayanajisiki mutlaqan. Kisha kuna wajhul khususi ambao ni nini? Maji yanayozungumziwa hapa ni qullatayn. Hadithi ya pili yasema Bwana Mtume alma la yunajisuhu shay illa ma ghalabahu, maji hayanajisishi kitu chochote isipokuwa kitu kilichofanya kilichoighilibu, yani kilichoharibu ile harufu au kama hivyo. Kwa hivyo hapa hadithi ya pili ni am min wajh na khas min wajh. Am upande gani? Kuwa ni alma mutlaqan, maji yoyote, sio alma yani alladhi balagha qullatayn, la, hapa ni alma yani mutlaqan, sawa. Na wajhul khususi ni ipi? Wajhul khususi ni kuwa inanajisika lakini ikibadilika rangi au utamu au harufu. Tumeelewana? Kwa hivyo hii ni wajhul khususi tushaeleza. Sasa tunafanya takhsisi vipi? Tutakwambia chukua wajhul umumi ya hadithi ya kwanza. Wajhul umumi ni ipi? La yunajisu shay, sio? Ikhasisishe hii wajhul umumi kwa khasi ya thani au kwa wajhul khususi ya hadithi ya pili. Wajhul khususi ya hadithi ya pili ilikuwa hivi: la ilaha illa Allah muhammadur rasul, almutaghayyir, yani yale maji yalobadilika rangi, illa maghalabahu, sio? Kwa hivyo wajhul khusus ya hadithi ya pili tunaichukua kisha tunakhasisisha wakati hadithi ya kwanza. Itakuwa natija ya hadithi ya kwanza inakuwa hivi: alma idha balagha alma'u qullatayn fa innahu ish la yanjusu. Sini mpaka hapa ndio am, tuongezea manake tuikhasisisha la yanjusu illa idha taghayyara. Tumeona sasa la yanjusu illa idha taghayyara, tumekhasisisha wajhul umumi ya hadithi ya kwanza.
Inakuwa natija ni kuwa natija hadithi ya kwanza inakuwa hivi: maji yakifika kullateni hayanajisiki isipokuwa yakifanya nini? Yakibadilika. Hadithi inakuwa madhbut, hukumu iko sawa. Twende kwa hadithi ya pili. Hadithi ya pili Bwana Mtume anasema ni alma la yunajisu shay illa ma ghalabahu. Wajhul umumi ni alma. Sasa tutakhasisisha hii wajhul umumi, angalia, tutakhasisisha wajhul umumi tupate natija. Angalia natija itakuwa nini? Alma ndo wajhul umumi, sio? Tuchukue khas ya hadithi ya kwanza au khususi ya hadithi ya kwanza. Khususi ya hadithi ya kwanza ni nini? Alma alladhi balagha qullataini au alma alladhi balagha qullataini. Sasa tuchukue hiyo alma alladhi balagha qullataini iweke hapa kwenye ma, yani khasisisha hadithi ya pili, itakuwa natija nini? Alma alladhi balagha qullataini la yanjusu illa ma taghayyara au illa in taghayyara au illa ma ghalaba, la yunajisu shay illa ma ghalabahu. Hii ndio inakuwa natija. Natija yake nini ndugu zangu? Natija yake ni kwa hadithi zote mbili imekuwa natija ni sawa na hukumu zimefanana. Inakuwa hukumu zimefanya nini? Zimefanana. Kwa hivyo hii ni mfano wa hadithi ambayo ni am min wajh, khas min wajh, na ikawa ni rahisi kufanya nini? Kufanya takhsis. Hadithi ya kwanza wajhul umumi tukaikhasisisha na khas ya pili. Hadithi ya pili wajhul umumi yake tukaikhasisisha kwa nini? Kwa khas ya kwanza. Hii imetimia. Mfano huu tuliupiga kwenye harakati tukaeleza kwa tafsili. Alhamdulillah. Sawa, mfano wa pili na huu hatutaueleza, lakini mwanafunzi ajaribu kufanya bidii aelewe kwa nini. Maana kwenye harakati tumeeleza na time unaona ndio hiyo inakwenda. Ni vipi hadithi nyingine mfano wake ni kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naha an gatli nisa. Bwana Mtume amekataza kuua wanawake. Bwana Mtume amekataza kuua wanawake. Sawa? Kisha hadithi ya pili Bwana Mtume asema man baddala dinahu faqtuluhu. Mtu alobadilisha dini yake basi muueni. Kwa hivyo hadithi, kuna hadithi ya kwanza Bwana Mtume amekataza kuua mwanamke, na hadithi ya pili Bwana Mtume asema man baddala dinahu faqtuluhu. Sawa? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Hadithi ya kwanza Bwana Mtume aliposema akuwa amekataza kuua wanawake ni kuwa hadithi hii ni la ilaha illallah Muhammadur rasulullah ni khas kwa upande na ni am kwa upande. Ni khas kuwa Bwana Mtume amekataza kuuliwa nani? Kuuliwa wanawake. Kwa hivyo ni wanawake peke yake ndio wamekatazwa kuuawa. Tuelewane, ni wanawake peke yake ndio wamekatazwa kuuawa. Lakini ni am kwa kuwa waliokatazwa kuuawa hapa, yani ni am kuwa ni wanawake aina yoyote. Imma ni harbiyati au ni murtadda au almuhimu mwanamke yote usimuue. Hii ni am. Lakini ni khas kuwa anayezungumziwa ni mwanamke. Anayezungumziwa ni mwanamke peke yake, hazungumzii mwanamume. Bwana Mtume hajakataza kuua mwanamume, amekataza kuua mwanamke. Kisha ni am kwa kuwa ni wanawake aina yoyote, yani ni harbia, amekuja vitani, ni murtadda, wanaingia wanawake aina yoyote kwa ufupi. Sawa? Hadithi ya pili ni am na ni khas kwa upande. Ni am kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amezungumzia wanaume na wanawake yoyote, man badala dinahu, hiyo ni am. Man ile ni lafdhi min alfadhi al-umum, lafdhu min alfadhi al-umum, mtu yoyote katika mwanamume katika mwanamume na wanawake, yani akibadilisha dini fanyeni nini? Muue, muueni. Kisha ni khas kwa ahli ridda. Kwa hiyo hadithi ya kwanza ni khas kwa ahli ridda, lakini ni am kwa wanaume na wanawake. Hadithi ya pili ni am kwa watu wa ridda na watu wa harbiyati na wote hao, lakini ni khas kwa wanawake. Sasa hadithi hii ni mwanafunzi aende akaangalia, ni kama challenge, ni kama yani kama itwaje, utasema kazi ndo amepewa, ingawa tumeeleza kama tulivyosema kwenye madarasa ya warakati, aangalie namna gani ambayo hadithi hii haiwezekani kufanyiwa nini, kufanyiwa takhsisi. Ukikhasisisha bado ule mgongano unabaki, bado ule mgongano unafanya nini, unabaki. Kwa hivyo inakuwa ngumu kufanya nini, kufanya takhsisi. Basi hadithi kama hii kunakuwa na tawakuf mpaka tupate murajih nyingine, mpaka tupate murajih nyingine. Inshallah katika madarasa atakayokuja sasa tutaingia katika wa amma af'al rasul faslun wa amma af'alu rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Inshallah sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.